Tanga Television, the City Station.
Ukizungumzia mchezo wa soka kwa jiji la Tanga huwezi kuacha kuizungumzia klabu kongwe kabisa Coastal Union Wagosi wa Ndima, ambao wao ndio timu pekee ambayo imeshiriki kwa mara nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara na pia imewahi kuchukua ubingwa wa ligi hiyo. Lengo la kunifikisha hapa ambapo ni makao makuu mwa klabu hiyo katika jiji hili la Tanga ni kujua namna ambavyo wamejipanga kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa kuimarisha kikosi chao.
Unajua dirisha linafungwa kesho kama unavyoona, tangu jana tunakwenda mbio hapa kuingiza majina yetu na tayari tumeshafikisha almost majina ya wachezaji timu kubwa tumeshamaliza, na sasa hivi tuko katika kuendelea na kuingiza majina ya wachezaji wa timu ya under 20. Kwa hiyo labda tu niseme tu usajili sisi tumeshakamilisha kwa wakati kabisa, wala hamna tatizo kabisa.
Kwa nini imebaki siku moja lakini bado mnaendelea kuingiza majina yenu? Inaonyesha kwamba mmechelewa kufanya usajili?
Hapana, system yenyewe iko slow. Sio kama tumechelewa. System iko slow kama unavyojua tu, timu zote sasa hivi ziko katika pilika pilika za kuingiza majina, na sio kama tumechelewa. Sisi tuko wakati. Tuko ndani ya wakati kwa sababu unajua inamalizika kesho saa 6 usiku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tuko sawa, na unajua unapotaka kujenga nyumba yako nzuri uogope kubomoa na kutengeneza sehemu ili nyumba ipendeze. Kwa hiyo sisi tunajaribu mpaka sasa hivi tuna nafasi tatu au nne ambazo tunajaribu kuangalia kama kuna wachezaji ambao tunaletewa habari zao na tunazifanyia kazi, ambazo nafasi zilikuwa zikitusumbua. Nafasi za ushambuliaji ni nafasi ngumu kabisa katika Tanzania. Unajua ushambuliaji wako wachache sana, na nafasi ambayo sisi Coastal Union ilikuwa ikitusumbua sana hiyo. Na upande mwingine wote tumeshamaliza. Wachezaji walinzi tushamaliza, wachezaji wa kati tumemaliza, bado tunaboresha kwenye nafasi ya ushambuliaji. Ndio maana unaona hii tunajaribu kuweka huyu, tunamtoa, tunajaribu kuweka huyu, lakini kila mchezaji ambaye tunampata sasa hivi na tunajaribu kutafuta feedback zake ili tuweze kutengeneza nyumba yetu bora. Mimi nina hakika kikosi kitaibuka kikosi bora, na watu walikuwa wanasema kwamba labda Coastal Union itakuwa imesajili magarasa, wachezaji ambao wameachwa na timu nyingine basi tunachukua. Hapana, sisi tunakwenda na system yetu ile ile, wachezaji ambao wanacheza mpira sasa hivi ni wachezaji wadogo. Sisi tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya 8, lakini wachezaji ambao waliobakisha timu yetu ni wale watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo tutaangalia tu wachezaji wadogo, tutaongeza na uzoefu kidogo ambao bado kuna wazoefu ambao tumewaacha, hawa ndio tutaongeza.
Baadhi ya wachezaji wenu tegemezi na ilikuwa ndio muhimili wa timu wameenda kwenye vilabu vingine. Hii haiwapi kazi nyie tena kuunda tena kikosi kipya? Maana nimeona wachezaji wengi na tegemezi wameondoka, mfano Raizini Hafiz na wengine.
Umemtaja Raizini Hafiz, lakini mwingine ni nani unafikiria ambaye ameondoka?
Beki wa kulia.
Nani?
Wa kushoto.
Adeyum.
Adeyum.
Ni kweli, labda tu nikwambie Coastal Union imesajili wachezaji zaidi ya 25 na wote ni wachezaji wazuri. Kuondoka kwa Coastal Union, unajua sisi tunaamini kwamba ni daraja kama ilivyo Mtibwa, kama ilivyo nani, wachezaji wengine wapo waliobakia na wapo ambao tumeongeza. Na unajua mpira ni mchezo wa hadharani, mtakuja kuona kwenye uwanja na mtajua kwamba sisi hatukusajili magarasa, tumesajili wachezaji wa kupambana. Coastal Union safari tumeibuka kivingine na tutakuwa na wachezaji wazoefu zaidi ambavyo hamwezi kutegemea.
Licha ya kufanya usajili wa wachezaji wengi, je, hayo ndio mahitaji ya Mwalimu Juma Mgunda katika ripoti yake?
Tumezingatia sana wachezaji ambao wamewataka Mwalimu Juma Mgunda, na ni wachezaji hawa, kwa mfano kama kuna mchezaji anaitwa Ayub Masud, ni mchezaji ambaye mwalimu alimtaka, tumempata, yuko kwetu. Mchezaji mwingine wa katikati ambaye ni Ayub Semtawa, naye ni mwalimu ndio alipendekeza na pia ndio tumempata, na ni wachezaji hawa ambao nakwambia wataongeza nguvu katika kikosi chetu cha Coastal Union. Kwa hiyo mahitaji ambayo ametaka mwalimu ni yale yale tuliyofanyia kazi na ndio wachezaji hawa ambao tumeongeza. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu kwamba yale makosa yaliyofanyika mwalimu aliyaona, na ndio maana tumeifanyia kazi ripoti yake mwalimu. Sio kama tulisajili kiholela, hapana. Tumefanyia kazi ripoti ya mwalimu na ndio hiyo hiyo tumejaza nafasi ambazo mwalimu ametaka.
Na mimi nasema kwamba yale goli moja, goli ngapi tulikuwa tukifanya au ile pressure ilikuwa tunapata wapenzi wetu, safari tutakuwa hatuna, kwa sababu tumeleta washambuliaji mahiri na hakika Coastal Union tutakuja kivingine safari hii.
Kulizuka maneno kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii na hata kwa mashabiki wa soka hapa nchini kwamba baadhi ya wachezaji wa Coastal Union akiwemo Ayub Lyanga walihitajika na klabu kubwa kama Yanga pamoja na Simba, lakini viongozi waliwazuia wachezaji hao kujiunga na timu hiyo. Hili likoje, mwenyekiti?
Sio Ayub Lyanga peke yake, hata Bakari Mwamnyeto pia alitakiwa huko huko, lakini nafikiria mazungumzo hayakwenda vizuri. Kwa hiyo bado tuko nao kwenye kikosi. Wachezaji wengi walitakiwa kwenda nje, lakini hawa wana mikataba bado na sisi na hatujavunja mikataba bado na Ayub Lyanga wala na Bakari Mwamnyeto. Ni kweli walitakiwa huko, lakini mazungumzo hayakwenda sawa na si hatuwezi kumkataza mchezaji yote. Hii ni moja katika sera za mpira. Unapopata ofa nzuri basi iachie hiyo ofa iendelee, klabu ifaidike, mchezaji naye pia afaidike, lakini mazungumzo hayakwenda sawa, kwa hiyo bado wachezaji hao tuko nao.
Ahadi za viongozi wa klabu ya Coastal Union ni kuona timu hii inafanya vyema kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2019 2020, tofauti na msimu uliopita. Waswahili husema subira huvuta heri, hivyo tusubiri msimu utakapoanza Agosti hii tuone, je, tulioambiwa yamo? Kutoka hapa katika makao makuu ya klabu ya Coastal Union, barabara ya 11 katikati mwa jiji la Tanga. Jina langu ni Tom Machupa, Tanga Television.
Tanga Television, the city station.